Wazalishaji wa bidhaa za viwandani wamelitaka shirika la viwango nchini TBS kuweka nembo ya ubora wa TBS katika bidhaa zinazotoka nje ili kudhibiti ushindani usiokuwa wa haki na bidhaa hafifu zinazoingizwa nchini. Wakizungumza wakati wa kutoa leseni na vyeti vya TBS kwa wazalishaji wapya 70 wa ndani, baadhi ya wazalishaji hao wamesema bidhaa za nje ziwekewe nembo ya TBS ya Tanzania ili kupunguza ushindani wa bei na bidhaa za nje.
Jambo moja kubwa ambalo lipo ni kwamba kuna kanuni na utaratibu kwamba Tanzania utakuta kuna bidhaa zinaingia sokoni, nyingine utakuta zina leseni zinauzwa sokoni, kuna bidhaa ambazo nyingine zimeingia kutoka nje ya nchi hazina hata certificate zozote za kutambuliwa na TBS. Hizi zinatukwamisha katika ushindani wa kibiashara. Yatakiwa ifike mahala katika swala la ushindani wa kibiashara, wananchi, watumiaji na wazalishaji tuzingatie zaidi ubora. Tuzalishe bidhaa ambazo ni bora, ambazo Tanzania atazifurahia na atazipenda. Sisi katika upande wetu tunazalisha kebo za umeme. Sisi tumezingatia vigezo vyote vya TBS katika upande wa kebo zetu na zimefuata viwango vyote. Ndio leo tuko hapa tumepewa certificate na tumepewa license maalum ya kutambuliwa na TBS ambayo tulipewa muda mrefu tukaitumia, ikaisha, tumerenew nyingine, tumepewa tena nyingine tena.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TBS Profesa Egidi Mubofu amesema utaratibu huo wa kuziwekea nembo za TBS bidhaa zenye ubora kutoka nje utakaoanza kutumika nchini kuanzia Agosti mwaka huu. Kwa hiyo hiyo ipo katika mpango wao.
Lakini ni ukweli usiofichika kwamba bidhaa pia zisizo na ubora zipo mtaani, na hii ni kwa sababu zinapita katika mianya mingine ambayo pengine kwa bahati mbaya sisi tumekuwa hatupo pale. Na kwa kutambua hilo, kuanzia mwaka huu mwezi wa 8 tutaanzisha utaratibu wa kuweka alama ya ubora kwa bidhaa zinazotoka nje. Hiyo inaitwa Import Standardization Mark, ISM Mark, ambayo tukishaiweka, wewe mnunuzi utakuwa na uwezo wa kutrace kwamba hii bidhaa ni bora au si bora. Na kwa maana hiyo, yeyote atakayepita katika njia isiyo yenyewe atakuwa na hiyo alama, na kwa hiyo tutajua kipi ni alama chenye ubora na